Jina naitwa Wakili Tishan Mabere Marando. Kila kitu ambacho naweza kueleza pasi na shaka kwamba huduma za TIC nimekuwa nikizifurahia sana, ni huduma nzuri, na pamoja kuwa na uzuri wake ni kasi zaidi, kwamba ukija hapa lodge document zako unapata timely. Kama kuna makosa wanakupa miongozo kwa muda husika, muda mwafaka, manake kwamba unaweza kulilodge tena kwa muda mzuri. Kwa hiyo general recommendations zangu ni kwamba tuendelee na uchapakazi wa namna hii na uweledi wa namna hii na tudumishe kupenda kazi na kufanya kazi. Kwa hiyo recommendation TIC ni ningekuwa mwalimu ningeweka 100 kwa 100, maana yake kwamba ni excellent. Kwa hiyo just improve some few things, ila hizo zilizopo ni nzuri.
Kwa jina naitwa Howard Msechu, ni mkuu wa idara ya sheria Access Bank. Huduma za TIC niko safi safi sana na hongereni, tunatakia kila laheri katika kuboresha huduma zenu. Leo tumekuja ofisi ya NIDA na wametupokea vizuri sana, wametutreat vizuri mno. Kwa kweli tunashukuru sana.
Naitwa Saidi Mtandaya, nimekuja kwa ajili ya kuchukua risiti leo. Kwa kweli huduma ya hapa ni nzuri, hakuna shida yoyote. Ukifika dakika 5 ni nyingi, umeshamaliza kupata risiti tayari.
Mimi naitwa Hamisi Kaila. Kuhusu huduma za TIC wameadvance kwa kweli. Nimesema wameadvance kwa sababu gani? Kwa sababu unapoleta kazi wanakupa majibu ya kuridhisha na kazi inaonekana. Unaona? Kama kuna upungufu wanakuambia 1 2 3, kalete document, na ukija unaifanyia kazi, na siku wakikuahidi unakuja unaichukua kwa wakati. Kama hivi leo nimeingia hata dakika 10 nyingi, si natumai umeniona. Hata dakika 10 nyingi tu nimeshahudumiwa, sina shughuli tena hapo. Unaona? Kwa hiyo wako fast sana. Nawashukuru kwa kweli, wako mbali.
Kulinganisha na miaka ya nyuma, kwa kweli huduma zime improve. Na kwa mfano miaka ya nyuma ilikuwa inachukua muda mrefu sana kama kupata vibali na kadhalika, lakini kwa wakati huu vibali vinatoka kwa muda mfupi. Kwa mazingira ya uwekezaji yameboreshwa, hasa kwenye hii awamu ya tano. Kwa kweli, kwa mfano ukienda kwenye maofisi unapata huduma on time, na kama TRA na sehemu nyingine ambazo unatoa huduma, huduma zimeboreshwa sana na unasikilizwa na yaani kuna customer care tofauti na huku nyuma. Lakini pia mambo ya mtandao yamesaidia sana kurahisisha huduma nyingine. Katika awamu hii nafikiri ndio huduma nyingi zimeingia kwenye mtandao. Sasa hiyo inaturahisisha, kwa mfano kama kupata leseni na kadhalika, na malipo yanafanyika katika mtandao. Hiyo imesaidia sana kurahisisha huduma, badala ya kuondoka ofisini kwenda sehemu unamaliza katika sehemu nyingi unamaliza pale ofisini kwako. Nadhani hiyo imekuwa sehemu ya kusema tunashukuru kwa awamu ya tano imewezesha sana huduma kuboreka.
Kwa jina naitwa Haji Hamisi, natokea kampuni ya Karimjee Attorneys. Sina muda mwingi sana wa hapa kuja TIC, hata mwaka sijafikisha, ila nashukuru sana kwamba huduma zao ni nzuri na nimepata mtu kwamba anasaidia kwamba akija hapa anaelekeza na vitu ambavyo sivijui, kwa hiyo nikija anaelekeza fanya hivi fanya hivi. Nashukuru sana kwa huduma zao TIC na nawapongeza. Uwekezaji ni mzuri kwa sasa na tunafurahi kwamba utaratibu saizi wa permit umebadilika, kwamba baada ya kuchukua tunapata ganda kubwa, sasa hivi kidogo unachukua kikadi tu kidogo kinatumika vizuri na unakuwa unaenda nacho sehemu yoyote na upate tabu.